Zanzibar. Nchi za kusini magharibi mwa bahari ya Hindi zimetakiwa kuonesha umakini katika kutekeleza maazimio na makubaliano kuhusu usimamizi wa rasilimali ya bahari ili iwe endelevu kwa maslahi ya nchi hizo. Taarifa ya Khadija Hamisi inasomwa hapa studio.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mali Asili na Uvuvi, Dr. Islam Seif Salum akizungumza katika mkutano wa wadau wa kamisheni ya nchi za kusini magharibi mwa bahari ya Hindi amesema Tanzania ikiwa mwanachama wa kamisheni hiyo zikubaliane kuwa na masharti na kanuni za pamoja ili kuepuka nchi zinazotoka nje ya ukanda huo kunufaika zaidi na rasilimali hiyo. Amezitaka nchi hizo ziunganishe nguvu hasa katika kuangalia maendeleo ya samaki aina ya jodari ambao wamelengwa kuhifadhiwa kupitia nchi hizo.
Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri, kilichohimizwa ni kwamba lazima tuwe tuna zile minimum terms of condition ambazo kwa nchi zote tutaweza kutumia pamoja, kwa sababu kinachoonekana kwamba wenzetu ambao wana distance fishing vessels, wale wanaoleta meli zao kutoka nje ni Europe na nchi nyingine za duniani, wanaweza wakanufaika zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bahari kuu Tanzania, Hosea Mbilinyi, amesema vipaumbele muhimu vya kamisheni hiyo ni kuweka mkakati wa kuondoa uvuvi haramu katika ukanda huo licha ya kukabiliwa na tatizo la meli kwa nchi hizo.
Sisi kwamba ili kuhakikisha kwamba tunapata manufaa kutokana na uvuvi wa bahari kuu, basi nchi zote lazima tuwe na sheria ambazo zinafanana. Kwa hiyo ili kufikia hilo lengo, tuliunda kamati ndogo au kikosi kazi ambacho kinaangalia maeneo ambayo tukiyatumia basi hizi nchi zinaweza kunufaika.
Mkutano huo umezishirikisha nchi 12 za ukanda wa kusini magharibi mwa bahari ya Hindi zikiwemo Uganda, Kenya, Msumbiji na Yemen pamoja na wadau wengine, ambapo washiriki wameshauri nchi hizo kuendelea kushirikiana ili zipate manufaa kupitia rasilimali ya bahari.
Leta nguvu ya pamoja katika nchi zote hizi 12 ambazo za kusini mwa bahari ya Hindi katika ulinzi wa bahari yetu.
Tuna naona tutakuwa katika hali nzuri kutumia rasilimali hii ili iweze kutufaidisha sisi na vizazi vyetu ambavyo vitakuja baadaye.
Nikiripoti ni Said Golo wa ZBC.